Ni mtu wa vita.
That is why David was a person of war.
Familia yake ilivyochukuliwa, hata wake zake wawili nao wakaenda.
And when his family was taken as a captive, even his two wives were taken.
Wale wake zake walivyoenda, alipofika mahali pale,
And when his two wives were taken, when he arrived there,
watu wote wakaanza kumulilia Daudi, wakaanza kumwambia Daudi, kama ni hivyo tukupige kwa mawe, maana angalia familia zetu zimechukuliwa.
everybody started crying to David. Then they told David, if this is it is, we will beat you with stone. Because our families have been taken captive.
Wewe ulisema ni mtu wa vita, hivi angalia familia zetu zimeenda, wake zetu wameondolewa.
You are saying that you are a person of war. Look at our families. They have been taken captive. Our wives have been taken.
Sasa wewe usipowarudisha, wewe ndio utapigwa.
If you don't return them back, we will stone you.
Ikabidi Daudi, maana ni mtu wa vita, na Daudi Mungu anamsikia.
And forced David because he was a man of war. And God was listening to David.
Daudi Mungu anamsikia.
God was listening to David.
Daudi akaenda akasongea mbele, akaenda akauliza kwa Bwana, akasema ya kwamba je, niwafuate?
David went before the Lord. Then he went and asked the Lord, say, shall I follow them?
Bwana Mungu akamjibu akamwambia, wafuate maana utawapata.
Then the Lord God told him, follow them because you'll get them.
Piga Yesu makofi mahali ulipo.
Clap for Jesus wherever.